Now guys, did you hear what Diamond Platnumz said in the interview that he did with Adesope? He said that he decided to do a private marriage and hide it just to let his fans concentrate on his music. But there is a big wedding coming very soon.
Thing.
Yeah.
Talk to me about that.
We did back in the days. Honestly, I don't want to lie to you. We did back in the days, but it wasn't.
Official.
Yeah, it wasn't official. And even the other day that when I posted, because you know people, they were like talking something bad, thinking that just playing with her, you know that. So I wanted to show them like, yo guys, this is something that you don't know.
Yeah.
So the wedding, the real one, is coming.
Cha.
It's like the celebrations and all that haven't started yet. So that one is wanted to show them like yeah, it was me between us, God blessed it already.
So this one is just for family.
So wait for the celebration is coming. So we haven't started dying. We didn't do anything yet. It was just a little something.
Just a little something intimate.
A few people, like nobody knew anything.
Yeah.
And we did that back in the days, but I didn't want people to know, like I was just, you know, sometimes I can't just decide to keep it more private and all that.
Yeah. Keep that private. Yeah.
So that I didn't want people to start losing focus from my music and start focusing on my relationship or that.
Facts.
So that maybe
So some people were asking like why there were no like relatives or people who were closer to Diamond Platnumz. So Mama Zuchu is in Kenya. When she landed at the airport, she came across the same question to why there were no family members from both sides. She said the presence of Sheikh was enough to officiate the marriage. So they are married, their wife and husband.
Nikkah ipo?
Mikaa
Tuliona kulikuwa na picha kwenye mtandao
mikaa ishapita sasa, ipo vipi na kishaolewa?
ya ukweli, kwa sababu sheria sisi tuko tumelelewa na mazingira ya Kiislamu na kawaida,
Ni kweli. Waislamu ukishakutana na shekhe ukapewa mkono ukisema namtaka tayari, mambo ya sherehe ni mambo mengine.
kwa sababu kwenye sheria ya Kiislamu kunafaa kuwa na walii, wazazi, familia, na haukuwepo
Wali shekhe anatosha, mimi siwezi kuwa wali.
kama mzazi, familia haukuwepo,
Nilikuwa na shughuli zangu maalum.
kwa sababu kuna watu walisema kweli ni nikkah.
Ruksa, ukishatoa ruksa tu kimekwisha hiyo.
Tutarajie nini sasa? Kuna ile kama white wedding, kwa sababu Diamond leo ako pale UK amezungumza.
Wao wenyewe ndo wanajua, wao wenyewe ndo wanajua, mimi sijui chochote. Wao kama watafanya nini, watafanya nini, wanajua wenyewe. Mimi kazi yangu nashukuru, alhamdulillah, mwanangu amestirika, basi hilo ndio nilikuwa naliomba basi.
Itawapatia fursa nyinyi nadhani kama familia kuweza kuweka ile tetezi pale online. Tuliona watu wakizungumza na kusema maybe hawakupendi na mashemeji, Zuhura hapendi na mamake Diamond. Ni kama itasaidia.
Wao wanamjua shemeji yake kwani?
Sijui wanasema, wanazungumza kwenye mitandao.
Wanamjua mamake Diamond? Washaka naye au Zuhura kishakaa na mamake Diamond kwani kikaolewa lini? Atakae naye.
Asante.
Haya maneno ya habari ya hadithi za alfu lela ulela, ndugu yangu, achana nazo.
Asante mama.
Na tumeshafika, alhamdulillah, tunashukuru. Kaolewa, alhamdulillah. Mlilokuwa mnalisema haolewi, kaolewa.
Wao walikuwa wanasema.
Basi walikuwa wanasema kaolewa, wanataka nini tena?
Sijui.
Sijui.
Asante mama.
Haya.
Shukran. Asante.
Now, my name is Mansa and thank you for being around and see you on the next one.